Kwa sasa hivi huwezi ukakuta mtu anakuja eti nyumbani kwako anakuelezea kitu fulani eti kwamba tuma kwa namba hii afu amekuja nyumbani kwako.
Naam.
Kwa hiyo hii mitandao ndo hivyo hivyo, yani kila kitu sasa hivi kiko mtandaoni.
Ndio.
Kwa hiyo wao wametumia.
Katika kipindi hiki cha Uchanganuzi, ambapo katika kipindi hiki huwa tunakuja na mada mbalimbali tofauti tofauti, ambacho kipindi hiki huwa kina vipengele tofauti. Kipengele cha kwanza huwa tunajadili mada ya kijamii, na kipengele cha pili pia huwa tunaangazia yaliyojiri mtandaoni katika siku hii ya leo, siku ya Jumamosi kabisa. Siku ya leo utakuwa nami Kanyuka Jonas Kanyuka hapa studio. Tutakwenda kuchambua juu ya matokeo ya matumizi ya mitandao ya kijamii hasa kwa vijana. Baada ya hapo tutaweza kuungana na mwenzetu Michael Amani Michael kuweza kuangalia yaliyojiri mtandaoni. Katika siku ya leo sasa tutakuwa naye David Jackson Nkumila. Huyu ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Utangazaji na Uandishi wa Habari ambaye tutakwenda kuchambua naye mada hii ya matokeo ya matumizi ya mitandao ya kijamii hasa kwa vijana. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumamosi saa 11 kamili hadi saa 12 kamili za jioni, ambapo huwa tunakwenda kuchanganua mambo mbalimbali kama jinsi ambavyo kipindi chenyewe kinajieleza, kipindi cha Uchanganuzi. Bila kusahau kipindi hiki kinapewa nguvu na Chuo cha Utangazaji na Uandishi wa Habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo mkoani Kigoma. Kwa wewe ambaye una ndoto za kuwa mtangazaji bora ama una ndugu jamaa na marafiki unataka kuwapeleka kuwa kwenye ndoto ya utangazaji bora, basi wasiliana na uongozi wa chuo hicho, Chuo cha Utangazaji na Uandishi wa Habari. Sasa hapa namuona David Jackson Nkumila akiwa amewasili hapa studio.
Ndio, ndio. Ndio.
Habari za huko utokako?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Naam, ni siku nyingi toka kitambo fulani hivi ulikuwa studioni hapa na leo ni mara nyingine tena.
Ndio, nimefika na nimefika kwa mara nyingine tena. Yeah.
Devi, mada yetu ya leo tunajadili kuhusu matokeo ya matumizi ya mitandao ya kijamii hasa kwa vijana.
Mm.
Unajua katika zama za sasa hivi ukuaji wa sayansi na teknolojia, watu wengi, asilimia nyingi wanatumia simu. Nadhani nawe unatumia simu, hasa simu kubwa.
Ndio, natumia simu kubwa, ndio.
Labda kwa mfuatiliaji wetu ambaye anataka kufahamu, huwa inamwijia picha mitandao ya kijamii. Labda wewe mitandao ya kijamii inakujia fikira gani? Labda mitandao ya kijamii ni nini?
Mitandao ya kijamii naweza kusema kwamba ni mitandao ambayo tunapata sehemu, yani ni mitandao kama ipo ina kama Facebook, YouTube, Instagram.
Naam. Naam, naam.
Hiyo mitandao inakuwa na machapisho mbalimbali. Machapisho ya picha mjongeo kwa maana ya video na picha ambazo ni picha za kawaida ambazo sio picha mjongeo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo yanakuwa na chapisha vitu mbalimbali. Kuna vitu vinaburudisha, vinaelimisha na vingine vinapotosha pia. Hiyo yote ni mitandao ya kijamii. Yeah.
Yote ni mitandao ya kijamii.
Yeah.
Labda tuambie wewe unatumia mitandao gani ya kijamii kabla ya kwenda sasa kwenye matokeo ya matumizi ya mitandao ya kijamii kwa vijana. Tunajua na wewe ni miongoni mwa vijana.
Mimi natumia mtandao wa Instagram na YouTube.
Naam.
Yeah.
Unatumia kwa kuendesha kazi zako hizo.
Yeah. Kama Instagram natumia na mimi na machapisho yangu ya michezo, picha zile naandikia caption na post.
Naam.
Yeah.
Unajua kuna swali moja ambalo huwa linanitatiza kidogo, labda mtu anachagua aina hiyo ya mtandao, labda TikTok, ni vishawishi vipi labda ambavyo vinamvutia yeye kuchagua aina hiyo ya mtandao?
Inatokana na kitu ambacho umependezwa nacho kule.
Naam.
Unaona kama TikTok hiyo ambayo umeizungumzia. Tumeona kama mabinti wengi wamekuwa wakiitumia. Japo na wanaume wanatumia, lakini mabinti wamekuwa wakifurahia sana kutumia mtandao kwa sababu na vichekesho nini na vitu vingine.
Naam.
Yaani umekuwa umebezi sana kwenye vitu vya kufurahisha furahisha, ndo maana inatokana na mtu sasa kitu anachokipenda. Yeah.
Labda tumkumbushe tu mfuatiliaji wetu wa UBA Kigoma, kwa yeye ambaye unatufuatia sasa hivi kwa upande wa YouTube, tunadhaminiwa na Chuo cha Utangazaji na Uandishi wa Habari UBA kilichopo pale mkoani Kigoma. Pia kwa wale ambao unatufuatia kupitia redio ya UBA FM kutokea hapo mkoani Kigoma, usisite pia kutufuatia kupitia mitandao mingine ya kijamii kama jinsi ambavyo mada yetu ya leo inaeleza matokeo ya matumizi ya mitandao ya kijamii kwa vijana. Sasa David, tuanze sasa hapo matokeo ya matumizi ya mitandao ya kijamii.
Mm.
Watu wengi wamekuwa wakitumia, umeeleza kwamba kuna X, kuna O, na wewe mwenyewe unatumia Instagram.
Ndio.
Umeeleza kuna wadada na wakaka ambao wanatumia TikTok. Sasa matokeo yamekuwaje? Labda matumizi hii ya mitandao ya kijamii watu wanatumia kila siku yamekuja na matokeo gani?
Mm. Matokeo yanaweza yakawa matokeo hasi au matokeo chanya
Tuanze sasa kwa matokeo chanya yenye faida kwanza, baadaye.
yenye faida.
Naam.
Mitandao ya kijamii Tunaweza kupata watu wanaweza jamii, vijana, yani kama vijana hasa tuseme ndio wanatumia sana.
Mm.
Inaweza ikapata ni maarifa na elimu, yani inaongeza maarifa, unajua.
Naam, naam.
Kuna hapo tunaona kabisa zinatembea huku wanasema wanafundisha nini, watu wanatangaza labda shule zao nini, mtu unaenda kusoma au kule kule unasomea mtandaoni, kwa unajikuta umeongeza maarifa yani, halafu ukiangalia mitandao ya kijamii ukiangalia unakuwa unapata vitu vipi ambavyo hujawahi kuviona, yani tofauti na yule kabisa ambaye haangalii hata TV, hatumii simu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona hata vitu namna watu wanavyosoma saa hivi, labda kuna vitabu vimetoka nini yani.
Mm. Lakini kwa upande wako mpaka sasa hivi tunajua unasoma chuo pale, labda ukiwa chuo pale UBA pale Kigoma huko, labda mitandao hii inakusaidiaje?
Nasoma chuo. Mi kwangu mimi nafikiri fursa za yani mitandao inasababisha fursa za nini, za ajira, unaona.
Naam.
Kwa hiyo mimi kama nikisoma pale naweza nikakaa hata siku ngapi, labda na mimi nikawa naposti vi clip labda natangaza.
Ndio? Mm.
Kwa hiyo pale nikionekana labda na media fulani wananichukua pale, unaona.
Anakuchukua na.
Au unaona na mimi pale wameposti kwamba wanatafuta wafanyakazi na mimi nafanyeje?
Mm.
Natuma maombi hivi. Kwa hiyo ni pia ina
Ah, umenikumbusha jamaa wangu mmoja hivi alikuwa anasema kuajiriwa ni sawa na utumwa, lakini wewe upo tayari kuajiriwa na kwenda kufanya kazi.
mm. Unajua kuajiriwa ni malengo brother.
Mm, naam.
Yani kuajiriwa ni malengo. Yani unafanya kitu fulani kwa malengo. Si unaona hata wakina Baraka Mpenja hapa wameajiriwa Azam TV, lakini mwisho wa siku wana media zao.
Mm, naam.
Kwa hiyo mwisho wa siku unafanya ukijipata na wewe unafungua media yako unaachana na kuajiriwa.
Mm. Sasa endapo mfano kama labda ukakosa mtu wa kukuajiri, mitandao hii inaweza kukunufaishaje labda kiuchumi?
Mm. Tumeona wamejiajiri watu no, kupitia mitandao ya kijamii.
Mm.
Ukiingia YouTube sasa ndio unakuta kuna online media nyingi, yani unakuta ni mtu kafungua online yake anaposti taarifa na analipwa hela tu nzuri kwa mwezi analipwa hela nzuri.
Naam. Mm. Mm.
Wapo ambao wanalipwa hela nyingi kuliko hata wale ambao wamefanyaje, wameajiriwa.
Naam. Kuliko hata ambao wameajiriwa.
Hivyo sasa. Kwa hiyo moja kwa moja mitandao ya nini ya kijamii inaleta nini fursa za fursa za ndio.
Inaleta fursa. Sawa. Sasa kutokana na muda, wapo watu sasa kwenye hasara.
Mm.
Ulisema kuna matokeo chanya na hasi. Wapo watu wanasema kwamba zinapoteza muda, ni gharama. Pengine wewe unaweza ukaongezea hapo ipoje? Matumizi ya matokeo ya matumizi ya mitandao ya kijamii hasa kwa sisi vijana yanaleta matokeo gani hasi?
Hapo ni kwa wale vijana ambao yani unakuta hana kazi, yani hakuna kitu cha maana anachokiangalia kule, yani anaishi kuangalia hizi picha za wadada yani nusu uchi nini, anapoteza muda mwingi kutumia yani kuangalia vitu vya kijinga, badala ule muda ungeutumia kufanyaje.
Mm. Naam. Mm. Nusu uchi na.
Pia hapo inakuwa ni ina nani inaleta nani inapoteza muda mwingi kwa upande wa matokeo hasi.
Lakini kwa upande wako wewe imeshapita siku hujatumia mitandao hii ya kijamii?
Mi kwangu mimi haiwezi kupita siku sijaangalia kitu kipya.
Na kwa siku labda unaweza ukatumia shilingi ngapi kutumia mitandao hiyo Instagram, hasa Instagram ambao unaitumia?
Kwa nini? Unatumia kwa malengo. Yaani kama kuna kitu cha muhimu sana ndo unafanyaje?
Mm. Ndio unatumia.
Unanunua bando unaweka. Kwa kuwa lakini inatakiwa kila siku niingie mtandaoni.
Ndio? Naam.
Inanilazimu sasa nikafanya kwa kuwa inaniingizia kipato kupitia hizi posti nazo posti.
Mm. Mm.
Niligharamikia nikawa nimenunua nini? Wifi ile kile kipocket wifi ko nikawa naweka bando langu la mwezi kutokana na kipato ninachokipata kule, nikilipia ile na nabaki na hela kidogo angalau ya kukidhi mahitaji yangu.
Aha. Mm. Mm. Sawa, kuna wale ambao wanasema tuma kwenye namba hii. Nadhani na wenyewe ni humu humu kwenye mitandao ya kijamii.
Kwenye mitandao.
Mara fanya mikopo ya Mama Samia, unakuta pale kuna picha ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anatoa mikopo, kumbe ni uongo.
Ndio.
Hii imekaaje?
Hii kwenye mitandao ndo maana mwanzoni tukasema kuna vitu vingi, kuna hasi na nini na chanya.
Mm. Na chanya.
Kwa hiyo tunaweza tukaweka tu kwenye hasi kwa sababu ni changamoto yani ambapo watu wanaona yani, ndio maana nimekwambia kwa sasa hivi huwezi ukakuta mtu anakuja eti nyumbani kwako anakuelezea kitu fulani eti kwamba tuma kwa namba hii afu amekuja nyumbani kwako.
Naam.
Kwa hiyo hii mitandao ndo hivyo hivyo, yani kila kitu sasa hivi kiko mtandaoni.
Ndio.
Kwa hiyo wao wametumia na wao kama nini?
Kama fursa, ijapo ni kama wizi tena, lakini wao wanaona kama fursa, na wanaona wako sahihi, lakini sio sahihi.
Kuna wengine walikuwa hawaruhusiwi, yaani uongozi wa nchi na wananchi wote hawaruhusiwi kutumia.
Ndio.
Pengine ushauri wako wa mwisho sasa kwa wanaotufuatilia sasa hivi kupitia UBA Kigoma, wengine hawana simu kubwa, pengine hawajui umuhimu huu ambao tumeutaja, pamoja na ushauri kwa kuondokana na hizi changamoto ambazo umezitaja, ni madhara hasi. Naam.
Nashauri kwamba atumie mitandao vizuri, unaona, atumie mitandao vizuri kwa kutumia kwenye manufaa, yani kitu ambacho kitamnufaisha.
Naam.
Halafu kwa hao ambao labda hawana simu kubwa na nini, lakini wanataka kuelimika kupitia mitandao, unaweza ukasogea tu hata tunasema kwa wale wa vijijini wale, unakuta labda kuna kibanda cha kahawa, unakuta pale kuna televisheni nini, wanarusha taarifa ya habari nini, kitu gani kinaendelea, serikali labda imefikia wapi, uchumi gani, unajua, unaona, kuliko kukaa tu
Ndio. Kuliko kukaa bila, wanasema updated.
bila ku
Wazungu wanasema updated.
bila kukaa bila hata taarifa yoyote.
Naam, shukran sana. Naam, kutokana na muda.
Yeah.